Kuona tu kwa muda sasa, wengi wa wanasiasa wamekuwa wakitumia mbinu tofauti tofauti kuweza kutangamana na wapiga kura, haswa wakati wa uchaguzi, kuweza kuwarai wapiga kura kuweza kuwachagua katika nyadhifa tofauti tofauti. Na tumeweza kuona tu wengi wao wakitumia njia za fedha, wengine wakitumia sera zao kujiuza, na wengine tu wakiweza kuendeleza maendeleo katika jamii. Ila hii leo tumeweza kupata tu fursa kuweza kutangamana na wakazi wa eneo hili la Voi, tukauliza, je, ni njia gani mwafaka ya mwanasiasa kuweza kutangamana na mpiga kura?
Viongozi wa kisiasa wakati nyingi hawatengamani na wapiga kura. Kwa mfano tuangalie, tutapiga kura mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8. Baada hivyo hawa viongozi hatutawaona tena, itakuwa ni kama imeisha. Wamezoea ile mtindo tu, wakati wa kura ndio wanakuja kwetu wakujifanya ndugu zetu na kutupatia shilingi 50 ama sukari kilo 1. Mwanzo wakati huu ambao kuna matatizo ya njaa ndio wanaitumia zaidi kabisa, kwao ni raha kabisa maana wanajua wataweza sasa kuwashawishi wananchi ule ambao amelala njaa, mlala hoi, kumpatia kitu kidogo, maana yake hana.
Tunataka tuone elimu inaenda sawasawa, tunataka tuone mwananchi ametetewa, chakula imeshuka, tunataka tuone walemavu pia wameangaliwa, tunataka tuone wakongwe pia hawashindii wakifunga laini hapa wakiambiwa hakuna nio pesa hazijaingia. Tunataka tuone performance ya viongozi.
Chague kiongozi ambaye ako na uwezo wa kuwasaidia kuinua jamii, kuhakikisha masuala yao, masuala ya elimu, masuala ya maji, masuala ya barabara, masuala ya ajira kwa vijana. Hao ndio viongozi ama wananchi nahimiza wasikize zaidi. Huyu kiongozi ambaye amekuja kuomba kura, ako na plani gani?
Kiongozi kwanza anapopewa na mamlaka, kuna pesa serikali imempea tayari ya kuweza kutuhudumia nayo. Ile pesa anapopewa ameitumia vipi? Hilo ndio swali la kwanza nataka na waulize wa viongozi wale wamekuwa katika uongozi wa miaka 10 ya ugatuzi.
Kwa sasa wengi tu wakazi wamezidi kusisitiza kwamba wengi wanasiasa hutumia fedha kuweza kujiuza ama kuweza kuuza sera zao, ila kwa sasa wanasema wanataka kuweza kuona kiongozi ambaye ana sera na ambayo pia angalau ameweza kuleta maendeleo kwenye jamii kabla kuweza kumchagua. Nikiripotia runinga ya Citizen kutoka eneo hili la Voi, kaunti ya Taita Taveta, jina langu ni Keith Simiyu.
Wanasiasa wasimame na nchi kwanza, kama waweke sisi kama youth mbele na nchi kwanza. Alafu kitu ya kwanza waombe amani, yaani kama wakifanya siasa yao waombe siasa ya amani ya kuhamasisha Wakenya pamoja.
Kulingana na wanasiasa, kuna wengine wana matamshi mabaya yenye haifurahishi na huenda inaweza leta shida ya watu kupigana. Wakati wanasimama kuongea, wanaongea mambo ya chuki, mambo ya kutaka wengine wapigane, na sisi kama watu wa kanisa hatufurahishwi na hiyo. Tungependa watu wakuwe wa amani, waongee maneno ya amani ili tuwe na umoja katika Kenya yetu.
Kwa wale ambao wanatoa siasa mbaya, naona ni kama upande wa wale wa marais, sababu cheche zao wao wanaongea kuhusu hawa, hawa wanaongea kuhusu hawa. Sasa ukiangalia inaleta uhasama kwa wananchi.
Sisi tunataka utuuzie sera, uweze kutuambia utatufanyia nini wakati utakapoingia kwa ofisi na serikali mpya.
Naomba ya kwamba serikali iweke mikakati ya kuzingatia watu wenye wanaleta uchochezi iweze kubaniwa.
Kuna wenzetu wenye ambaye wasaliwa na wale ambaye si wasaliwa. Sasa mtu anakuja na nguvu ya kuweza kuwa ako na pesa kununua watu ili apikiwe tu kura, lakini akishamaliza kupikiwa sasa anaenda anakaa anasema mimi ni mkaaji tu wa hapa, si mtu wa Sheyo.
Wengine wanatoa matamshi ambayo inaweza leta shida sana, inaweza fanya nchi ikaingia katika janga ambalo haliwezi suluhisha. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wanapofanya kampeni zao wafanye kwa njia iliyo nzuri na wasungumuze na watu.
Kitu ya maana wakikampeni wauze tu sera zao, waseme watasaidia nini vijana, waongelee mambo na uchumi. Kulingana sisi wananchi saa hii uchumi tunaumia.
Wanasiasa wanafaa kuangalia language kwa sababu hii nchi yetu pale imefika sasa ni wakati ya watu wasomi. Watu wanachambua maneno, na maneno ikichambuliwa, neno moja tu ukiongea hivi inaweza andika kitabu kizima.
Tunaambia wanasiasa waangalie hayo maneno. Kitu ingine, hiyo ndio inaleta vita. Ikileta vita, mtu kama mimi mlemavu nitakaa wapi? For example, hapa Machakos pawake moto, mimi nitaenda wapi?
Wanasiasa wanavuka mipaka kusema hii ni ngome yangu, hii chama haifai kuingia katika ngome yangu, wala fulani hafai kuja na kufanya kampeni katika ngome yangu. Hapo ndio naona wanakosea, na katika hali ya kukosea wanafanya Wanakenya waanze kudhania kwamba hakufai mtu mwingine kutoka kwa ngome ingine kuja kukampeni kwa ngome yake.
Wanasiasa wasieneze maneno ambayo ni ya chuki, ambayo inaleta usalama, inafunja usalama, ambayo haileti amani katika nchi yetu. Na ningependa kusema katika kaunti yetu ya Machakos, wale wanasiasa ambao wanaponea hiyo, wanaeleza hiyo maneno ya chuki waweze kutoa, kwa sababu tuko sisi watu wa Machakos County na Ukambani ni watu wa amani.
Najua kama mwanasiasa unafaa kuwa kielelezo katika jamii na hata katika wale watu ambao unawaongoza unafaa kuwa kielelezo mzuri. Ni kwa sababu unapoongea mambo mabaya sisi tunasikia pale na tunayachukulia, na kwenye mnaweza kuwa ni kisiasa ya kuchafuliana majina, lakini mwananchi wa kawaida kuna uwezekano yeye hatatambua ama hatajua wewe ulikuwa katika hali ya kisiasa.